CCM oye! Jimbo la Kawe oye! Kata ya Wazo oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wetu mwenyeji wa wilaya hii, kamisa wetu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mheshimiwa mbunge mwenyeji wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima, wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya, mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa madiwani kiongozwa na Meya Songoro Mnyonge na viongozi mbalimbali walioko hapa ambao mmetambulishwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niliyesimama hapa ni ndugu yenu Amos Makalla. Nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa katika ardhi ya jimbo ya Kawe, mahali ambapo nilianza safari ya siasa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Kilimahewa kata ya Kawe. Baadaye nikawa mwenyekiti wa kata ya Kawe. Baadaye tena nikawa mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo Kawe ni nyumbani. Na mimi nilipoanza ziara niliwaambia tumeanza Ukonga, nikaambia bado. Tukaenda Segerea, tumeenda Ilala, tumeenda Ubungo, na leo tuko hapa. Niliwaambia Kawe mtaona huko ndo nyumbani. Niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi na hamasa kubwa. Hakika mmenipa matumaini makubwa. Ziara hii ya mkoa wa Dar es Salaam nimejifunza mengi, lakini kikubwa kilichonitia matumaini ni mwamko wa wananchi kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kote tulikopita, imani kwa wananchi inaanza na Dr. Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Katika ziara hii nimejifunza na nitamaliza nikiwa natembea kifua mbele kwamba kwa mwitikio huu na imani kubwa walionao wana CCM na wananchi kwa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi huu wa serikali za mitaa tutashinda kwa kishindo. Kwa hiyo nimekuja nikiwa kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ilimpendeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kunipendekeza Amos Makalla, mbali ya kuwa mwenezi na mjumbe wa kamati kuu, kaulee mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nikasema Dar es Salaam ni nyumbani. Naambiwa nyumbani kumenoga. Wangapi wamepokea uteuzi wa mimi kuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam? Na mimi ili kuthibitisha kwamba hakukosea, haraka haraka nikapanga na ziara kwamba ninaweza nikashirikiana na wana Dar es Salaam na tukakipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Ahadi yangu kwenu, nitakuwa mlezi kwa lengo la kusaidia kusukuma maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam na uhai wa chama chetu na CCM kushinda, lakini niwahakikishie nitakuwa balozi wenu mzuri kwa changamoto mnapozileta. Leo nimefurahi kumtambulisha kwenu Mchungaji Msigwa. Amenikosha. Msigwa ametukosha. Unajua sasa nitaanza kuonekana kidogo mimi sasa niongee mambo mazuri mazuri tu. Ile kazi niliyokuwa naifanya nieleze hili alafu niwapige kidogo. Sasa hivi mimi nitakuwa nikisimama mtu mwenye heshima tu naongea. Kazi ile nitamwachia Msigwa, si anatosha? Yaani namleta Pendo anawapiga, anakuja mchungaji anawapiga, alafu mimi naongea mambo mazuri. Lakini kikubwa Msigwa ana ndio dictionary ya Chadema, anawajua vizuri. Hapa ameongea kidogo sana, na leo huko lazima wanywe whisky kupotezea hii. Maana yeye anasema kunja ngumi, akitoka hapa anapiga whisky. Kwa hiyo leo ili kupotezea hapa lazima apige pige vitu sana. Msigwa ametueleza mambo muhimu sana. Wewe jiulize, mtu kama Msigwa ambaye amejitoa kwenye hiki chama, mjumbe wa kamati kuu miaka 10, mbunge miaka 10, amejitolea kwa hali na mali, halafu ni mchungaji, halafu mchungaji hasemi uongo, na haya yote aliyosema hajasema uongo, halafu aamue kutoka. Wewe nani unaendelea kubaki huko? Kwa hiyo Msigwa bwana, hongera sana, umenirahisishia kazi. Yale niliyokuwa napanga wakati mwingine sasa mtasema nyinyi, na nikuahidi Msigwa, kazi ndio imeanza. Tutamaliza ziara mkoa wa Dar es Salaam, halafu tutaambatana na katibu mkuu Nchimbi kwenda katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza, Mara. Wataisoma namba. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, niseme mimi niliyoijia hapa, la kwanza ni kuwakumbusha tu kwamba mwaka huu Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Ni uchaguzi ambao chama cha siasa chochote makini lazima kishinde uchaguzi huo. Chama cha Mapinduzi kinaelewa umuhimu huo wa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza, ili kutimiza lengo la kushika dola. Chama cha siasa kazi yake ya kwanza, lengo la kwanza ni kushika. Uliwahi kuona wewe chama cha siasa kinawahubiria watu habari ya kwenda mbinguni? Hamna chama hicho cha siasa. Chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika, na dola haishikwi nusu nusu. Huwezi ukasema nitashinda uchaguzi mkuu ukadharau uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Shughuli za wananchi, ushiriki wao wa shughuli za maendeleo unaanzia katika kitongoji, mtaa au kijiji. Uongo kweli? Kwa hiyo CCM inaona kwamba uchaguzi huu tuwaombe wananchi watupe imani, wawachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili tuhakikishe huu msingi wa wananchi kushiriki shughuli za maendeleo. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana, CCM ishinde. Unaweza ukashinda uchaguzi mkuu, mwenyekiti wa mtaa akapatikana wa chama kingine, wewe ukasema kuna hela za kuja kujenga shule, mwenyekiti huyo wa mtaa akikwambia hana eneo, utamfanya nini? Unataka kujenga kituo cha afya, huyo mwenyekiti wa chama kingine sio sera yake, akikwambia eneo hili halipo la kujenga kituo cha afya, utafanya nini? Kwa hiyo tunaona kwamba maendeleo haya yote tunayoyasemea ni ushiriki wa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa serikali za mitaa, na wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo tuko kwenye uwanja huu wa wazi, maana yake hapa yupo mwenyekiti wa serikali za mitaa. Huu uwanja ungeshatauzwa, lakini yupo mwenyekiti wa serikali za mitaa anayeelewa uwanja huu ubaki kuwa wazi. Kwa hiyo kila maeneo, Gwajima siku moja alimsimamisha Mheshimiwa Rais pale akamwambia tunataka kujenga shule ya msingi. Unakumbuka tulivyohangaika pale, palipatikana, si ndio? Eneo tu la kujenga hamna, tulipata shida kweli. Lakini mkiwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio mwakilishi wenu pale shughuli za maendeleo zinapotekelezwa. Hakuna mradi wowote utaletewa pesa usio na serikali ya mtaa au kijiji. Kwa hiyo amani na utulivu pia inasimamiwa kuanzia katika mtaa. Mara kwa mara nimewaambia, nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Panyarodi walinijaribu. Panyarodi walitaka kutusumbua, lakini siri ya kutokomeza panyarodi ilikuwa ni msingi mzuri wa wenyeviti wa serikali za mtaa. Hawa panyarodi wanakaa katika mtaa, walikuja na utaratibu wa kuwa na ulinzi shirikishi, polisi jamii, na hatimaye panyarodi wakapotea. Kwa hiyo huo ndio umuhimu. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba Kwamba haya yote yanayoelezwa mambo mazuri yametekelezwa kwa ushirikiano mkubwa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mtaa, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Hawa wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha umuhimu huo ili tuweze kujiandikisha kwa wingi, lakini kikubwa, muda utakapofika tuwapigie kura wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi muda ukifika watachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi? Na mimi niseme ahadi yetu kwenu, Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kinawaletea wagombea safi, wagombea ambao wana rekodi nzuri. Sio wewe kuuza viwanja umo, migogoro ya ardhi umo, sijui nini umo. Tutawaletea wagombea safi ili muwachague. Lakini kikubwa tunataka uchaguzi huu tushinde kwa kishindo, tupeleke salamu kwamba mwakani pia tutashinda kwa kishindo. Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kushinda kwa haki. Narudia tena, CCM haihitaji mbeleko. CCM itashinda kwa haki kwa sababu tunayo rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na katika hili nitumie nafasi hii, nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo. Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ipokelewe, sio ya Chama cha Mapinduzi. Kauli ya kupokelewa ni hii: CCM inaheshimu demokrasia, inaamini kwamba vyama vyote vitashindana na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu matokeo yoyote, uamuzi wowote wa wananchi kupitia sanduku la kura, na kwamba aliyeshinda kwa haki ndiyo atakayetangazwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaamini katika tume huru, kinaamini katika utawala bora, na ni chama kiongozi kitakachohakikisha kwa ukomavu wake, kwa rekodi yake, kitahakikisha kinaongoza kuwa chama kiongozi wa kuheshimu haki na uchaguzi ulio huru na haki. Nje ya nchi wamesema marais 10 bora, wameanza namba 10, namba 9 mpaka wakafika namba 2, halafu mwanamke pekee. Kwa hiyo nje ya Tanzania Rais Samia anaheshimika sana, ni rais wa mfano. Miradi mbalimbali imetekelezwa. Kwa hiyo mimi niseme hilo pia linachagiza nyie kujenga imani kwamba mwenyekiti wa chama chetu anaheshimika, anazo hizo sifa, basi ziwashawishi pia chama hiki kiko salama, kina maono sahihi na sera sahihi na ilani sahihi, na maendeleo tuliyopata ni kupitia uongozi wake wa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge leo ameeleza mambo mbalimbali, lakini amesema pia gari la wagonjwa lipo, na mimi naomba lisogee sogee tulione. Haya, safi kabisa, safi kabisa. CCM oye! Mheshimiwa mbunge oye! Hivi kuangalia hii gari inahitaji tochi? Lakini mwingine asiyeelewa anaweza akasema anaona mkokoteni. Mwingine anaweza akabadilisha hapa akasema niliona tu kitu cheupe. Hili ni gari la wagonjwa, la kuwaisha wagonjwa wapate huduma za dharura. Kwa hiyo inahitaji tena kusema gari halionekani. Wanaweza akasema hawajui hata kama inapiga honi. CCM oye! Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri unazozifanya katika jimbo la Kawe. Mimi nimefanya naye kazi na amekuwepo katika maeneo mengi muhimu akiwatetea wananchi wake. Tuendelee tumpe ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo gari hili talipokea, naomba tulitunze, litatumika katika kata ya Wazo, kata ya Wazo mpaka kule nilikoenda Nyakasanga kubeba wagonjwa. Mnao hospitali ya wilaya nimeiona Mabwepande. Kwa hiyo mambo yanaonekana. Lakini pia niwapongeze mkuu wa mkoa na uongozi wa manispaa kwa uamuzi wa kununua mitambo ya kutengeneza barabara. Hii ni kazi nzuri sana. Nimefurahi, na hata alipoagiza, niseme nisiseme, manispaa ya Kinondoni imetekeleza wa kwanza agizo hilo. Lakini tuwapongeze madiwani wenu na meya na viongozi wa manispaa kwa kupitisha bajeti hiyo na kutenga fedha, hatimaye mitambo iko bandarini. Ombi langu mkuu wa mkoa, nataka mahali ambapo pana kero kubwa ya barabara tusizindue huo mtambo sehemu tu tumekaa hivi. Mahali ambapo wananchi wana kero ya barabara ndio tukazindulie huo mtambo. Na mimi niko tayari kushuhudia na naamini kuleta mitambo hiyo kutapunguza kero za barabara katika maeneo yetu. Ombi langu, kuwa na mtambo ni jambo lingine, lakini mitambo iwezeshwe mafuta ikafanye kazi.
CCM oye! Kwa hiyo zile changamoto ambazo umezieleza, swala la barabara tayari tunaanza kupata ufumbuzi, lakini pia nitamuita mtu wa TARURA aje atuambie hiyo DMDP ni barabara gani katika jimbo la Kawe zitatengenezwa ili wananchi hao waanze kujua, na zile ambazo haziko kwenye bajeti ndio itatupa mwongozo wa sisi mitambo yetu tuanzie wapi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa kwamba chama chetu kina dhamana na wananchi. Wenzetu wale hawana dhamana yoyote na wananchi. Ukiwauliza nyie, mnaweza mkasema ni jambo gani hasa mlilolifanya, bila woga watakwambieni kwamba tulijitahidi sana katika mpango mkakati, tumefanikisha maandamano. Nyie niwaulize, maandamano ni maendeleo? Hivi baada ya maandamano yao mmefaidika na nini? Zaidi wamewapotezea watu muda, wametengeneza foleni, halafu wanalalamika hali mbaya ya maisha. We unaandamana, si mzururaji kama mzururaji mwingine, utapataje hela? Sirudii tena hapa, yakija maandamano siku ingine msiende, msiende kufanya shughuli za watu mle. Baadhi yao kwanza, mkiwaona mstari wa mbele kwenye maandamano, wanaenda pale wameshalipana posho. Wale wote ukisikia sijui nani kamanda fulani, wale walio mnawasubiria pale tayari washalipwa posho. Mimi nina rekodi zao, hela kiasi gani wa mkoa fulani wametumia nini. Alafu wewe unakuja hata maji ya kunywa huna, unaishia kuzimia. Alafu mkishamaliza pale, jamaa anachinja mbuzi, wanakaa wanapiga whisky. Alafu wewe unaanza kusema si nitarudije Kawe mimi. Kwa hiyo wengine wameambiwa na madaktari wafanye mazoezi. Kwa hiyo nyie mnaenda kwenye mambo ambayo hayahusu. Kwa hiyo Watanzania, mmemsikia Msigwa, tusipoteze muda. Wale watu ni waongo. Chama kile hakina demokrasia, chama kile kina ukanda na ukabila, kina ubaguzi. Sasa hivi hii helikopta ilikuwa inaruka wapi? Niwaulize. Inaruka kwao tu kule, inaruka maeneo ya kwao. Songeirusha iende kwa Msigwa wapi? Kwa hiyo sio watu wa kuamini. Wanalolisema leo sio watakalolisema kesho. Ni hawa hawa walikatazwa mikutano, Samia kaja kawafungulia, wakasema na maandamano, kasema wapeni na ulinzi. Na mnajua ule wimbo wetu, acha waandamane. CCM oye! Kwa hiyo wakatokea wakasema Rais Samia ni mwanademokrasia, ni rais mzuri, amefungulia mikutano yetu. Wameandamana, wameanza tena matusi. Hao hao ni hao hao Walisema hakukuwa na uchaguzi, hatutaki. Lakini baadaye wakapatikana na wabunge 19 wakasema msiingie bungeni. Baadaye watu wakamnong'oneza, mzee, kuna ruzuku. Akauliza shilingi ngapi? Akaambia zaidi ya B. Asema leteni. Alipochukua moshi bonge la mjengo huko, hapo akasema ameni pale, tuhamie sehemu fulani, akabrashi brashi, kapiga ruzuku. Kwa hiyo Msigwa anachosema ni sahihi. Kwa hiyo niwaombe, tunapoongelea swala la uchaguzi, naomba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Hao wengine wapo tu, chama wengine wanafanya kama sakosi, vikao nyumbani, maamuzi nyumbani. Chama cha Mapinduzi kimethibitisha ni chama imara, chama kinachopendwa, chama cha demokrasia, na ndio maana akina Msigwa wameachana huko, wamekuja chama imara, Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka niwahakikishie akina Msigwa watakuja wengi Chama cha Mapinduzi. Leo hapa nitawapokea wanachama 29 kutoka Chadema wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum Zubeda, wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Tutapokea wanachama 12 kutoka ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo hapa tutapokea wanachama 41. Jana nilipokea wanachama 51. Kesho sitaji chama, nitapokea wanachama 600. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hiyo inatosha sisi kuendelea kuwashawishi muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na katika hili CCM ina wajibu wa kuwaletea maendeleo, lakini pia na kushughulikia kero za wananchi. Nikupongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo umesimama imara kushughulika na changamoto mbalimbali zilizojitokeza hivi karibuni. Hongera sana. Na mimi nataka niwahakikishie, Chalamila ni mwana CCM kindakindaki. Huyu alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanachama wake hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo. Na nyie mmesikia ana wivu mkubwa na kazi yake, na ametangaza kama kuna jambo lolote hataki lifike chamani atalitatua yeye mwenyewe. Hongera sana. Aliniambia hawa wanataka kuniharibia kazi, mimi napenda kazi yangu. Chalamila oye! Chalamila oye! Anasema katika kitu ambacho nina wivu nacho, maanake ukienda Lumumba si unanishtaki kwa mwenyekiti, mimi nitaonekana na pwaya. Kwa hiyo wote wenye shida waende kwa Chalamila, atawaelekeza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kutatuliwa shida zake. CCM oye! Na mimi namwamini anamaanisha hivyo. Kwa hiyo tumpe ushirikiano, atawapa. CCM oye! Ndugu zangu, zimeelezwa changamoto mbalimbali, na hapa ninalo kabrasha linaloeleza kero za wananchi Kuna kero 89, kuna kero 40, kuna zilizosikilizwa 40 alafu zikazaa kero 89. Zipo kero ambazo zinaweza zitapata majibu leo, na katika hili nataka niwaaminishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka viongozi wa CCM kuwa wazi kupokea kero za wananchi. Katibu mkuu wa CCM nimefuatana naye mikoa 11, kila alipohutubia mkutano tulisikiliza kero. Mimi katika ziara yangu toka nianze nasikiliza kero. Hii ni kutokana na kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi, halafu kikaunda serikali. Kwa hiyo CCM haiwezi ikajitenga na kero za wananchi. Mafanikio tunayoyapata yametokana na Chama cha Mapinduzi. Pia changamoto tunaamini zitatatuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maji, na katika maji message zilizopokea wanasema, mheshimiwa, hivi karibuni tu ndo tulikuwa tunahitaji vifaa vya kuunganishiwa maji, lakini tunashukuru ujio wako. Juzi tumegaiwa vifaa karibia vyote tulivyohitaji vya maji. Hilo ni jambo jema. Huko Mivumoni nilikuwa napokea message. Kwa hiyo nitataka kwa kuanza yule mtu wa TARURA atuambie tu, atutajie barabara, wananchi hao waondoke wakijua barabara gani zitajengwa, ili greda litakapokuja tuende kwenye barabara ambazo ni korofi na bado hazijatajwa katika bajeti. Kwa hiyo mtu wa TARURA yupo? Yupo eh? Ehe. CCM oye! Tueleze tu kwamba mipango iliyopo, kama una orodha ya barabara wazisikie tu. DMDP sijui.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama
Tusikilize vizuri sasa.
cha Mapinduzi kwa kunipatia nafasi. Tumepokea kero mbalimbali. Tunazo njia za kukabiliana na changamoto katika barabara zetu. Kwanza kabisa sisi kama TARURA, baada ya uharibifu ule wa mvua, tumeona huko barabarani tumeanza kuchonga barabara. Tumeanza Mbezi Juu, Makongo, Mbweni, Bunju na tutaelekea, na leo tuko Wazo. Wakati tunasubiri kupata wakandarasi, tumeona tuanze kwa njia ya haraka ya kuchonga hizi barabara. Tunamshukuru tena Baraza la Madiwani Manispaa ya Kinondoni wakiongozwa na Mheshimiwa Meya Songoro na madiwani wake na mkurugenzi wa Kinondoni, wametenga bilioni 4.36 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hizi zilizoharibika. TARURA kupitia mfuko wa barabara ambayo ni kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Gwajima kule bungeni na mfuko wa jimbo na tozo, tumetenga bilioni 4.38 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hizo nyingine. Sasa mradi wa DMDP ambao ni maswali mengi yameelekezwa huko. Taarifa njema, barabara za Nakalekwa Bwawani, barabara za Mahakamani, barabara za Umoja, barabara hizi tuko katika hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi mradi wa DMDP. Barabara ya Tegeta Silver,
Zitajengwa kwa lami kwa nini?
hizi zinajengwa kwa kiwango cha lami, zitakuwa na taa na mifereji kama barabara nyingine.
Zinazojengwa huko kwenye jimbo lingine la
CCM oye!
Kinondoni. Barabara nyingine ambazo tuko katika hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi, barabara ya Tegeta Silver, barabara ya Mivumoni, hizi na zenyewe ziko katika hatua ya mwisho kumpata mkandarasi. Barabara zifuatazo kuja kufika mwisho wa mwezi zitakuwa tumezitangaza, na zenyewe zitajengwa kwa kiwango kikubwa cha lami, zitakuwa na taa na mifereji. Barabara nzuri kabisa. Barabara ya Mongera Goba, barabara ya Shoko Mongera, barabara ya Goba Shoko, barabara ya Mongera Makongo na barabara ya Tingisha, barabara ya Baraza, barabara ya Makonde, barabara ya Hekima, barabara ya Santiago Chie BOT.
Naomba tumpigie tena makofi mwenezi kwa hotuba nzuri sana. Mheshimiwa Mwenezi, sisi tunakushukuru sana kwa hotuba yako nzuri, na labda mimi nianze kwa machache sana na wakati watu wangu wanajiandaa. La kwanza, limelalamikiwa kuhusiana na swala la michango kuwa mingi sana kwenye masekondari yetu, na hasa hasa pia kwenye mashule ya msingi. Naomba hili atalijibu kwa undani pia mkurugenzi, lakini baadhi ya michango inayolalamikiwa imo ya chakula, lakini imo michango mingine inaitwa sijui ya tuition na vitu vingine vya namna hiyo. Jambo la kwanza ambalo natamani kidogo niwe mshauri, masuala yote yanayohusu chakula naombeni msichoke. Tulisema kwamba ni muhimu wazazi mkaunda jumuiya zenu za kiuongozi ili kusaidia watoto kupata chakula shuleni. Mtoto huyu mdogo anahitaji kula chakula ili aweze kukua, lakini kwa bahati mbaya sana, kuna wakati mwingi sana baadhi ya wazazi wanamuona mwalimu kama mwizi. Lakini naomba niwaambieni ukweli, kama kuna walimu wezi basi wanaweza kuwa ni wachache sana, na ndio maana watoto wengi wanaharibikiwa wakienda nyumbani kwao na sio mashuleni, kwa maana kwamba mwalimu anafanya kazi tena katika mazingira magumu sana, lakini kuna wakati fulani pia anapokea matusi mengi. Michango tutaiangalia, na mkuu wa mkoa ndiye anayewapatia vibali vya wazazi kuendesha michango yao binafsi. Kwa hiyo hilo nalo la michango tutabidi tuliangalie kwa umakini ili tuweze kulichukulia kwa uzito sana. Sasa DAWASA yuko hapa. Baada ya DAWASA, naomba mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pia uje utoe majawabu kuhusiana na mambo haya.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea kero nne kubwa kuhusu taasisi yetu ya DAWASA. Jambo la kwanza ni baadhi.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenezi, tumepokea malalamiko manne kwa taasisi yetu ya DAWASA. Jambo la kwanza ni baadhi ya maeneo kukosa miundombinu ya maji pamoja na kwamba yamepitiwa na mradi wa usambazaji maji ule wa Bagamoyo mpaka Makongo. Mheshimiwa, katika hili ni kweli mameneja wa maeneo haya kuanzia Mabwepande mpaka Makongo wamekwisha baini baadhi ya maeneo ambayo yanakosa huduma kwa maana ya miundombinu, na katika mwaka huu wa fedha 2024/25 tayari taasisi imetenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hili. Kwa hiyo maeneo yote Madale, Mbopo, Chekanao, Mivumoni, Kawe yote yataendelea kupata huduma kupitia hiyo project. Jingine ni baadhi ya wananchi ambao wana madai ya shilingi milioni 860 kwa taasisi yetu ya DAWASA. Mheshimiwa Mwenezi na mkuu wa mkoa, swala hili lipo ngazi ya makao makuu, tumelipokea na meneja wa DAWASA Tegeta, ofisi yake itatumika kwa ajili ya kuratibu jambo hili. Kwa hiyo naomba wale wahusika kuanzia kesho waanze kufika ofisi za DAWASA Tegeta, malalamiko yao wafike pale kwa ajili ya kuweza kutolewa majibu. Jingine ni eneo ambalo linapokea maji kutoka kiwanda cha saruji, wanasema maji hayo si salama. Ni kweli mheshimiwa, wasambazaji binafsi hatuamini viwango vyao vya maji tofauti na sisi tunapokuwa tunasambaza maji. Eneo hili tayari lina miundombinu ya DAWASA, kwa hiyo naelekeza au nashauri wananchi wa eneo hili Waweze kufika ofisi za DAWASA Tegeta wapeleke maombi yao kwa ajili ya kuunganishwa na huduma ya maji safi na salama kutoka DAWASA. Kero nyingine ni eneo la Kunduchi Mtongani. Wamesema wanapata maji kwa uchache na wakati mwingine maji hayatoki kabisa. Tumepokea changamoto hii na alitoa malalamiko haya, tumepata namba yake ya simu, tutafika kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto yake. Na maeneo mengine yote ambayo yamekuwa addressed kwenye changamoto hizi, tumechukua namba za simu kwa ajili ya wataalamu wetu kuweza kufika. Tunaomba sana wananchi waweze kutumia ofisi zetu za maeneo haya kwa maana ya Tegeta, Mivumoni, Kawe na Mabwepande kuweza kufikisha malalamiko yao na kuweza kutatuliwa kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, asante sana.
Asante. Kuhusiana na ile michango, wazazi hapa nimeona wengi mnaongea. Hebu naomba mzazi mmoja tu. Mzazi mmoja tu labda asimame anieleze michango ya aina michango iliyopo. Mmoja tu. Mzazi mmoja tafadhali, naomba muokoe muda. Sogea, sogea, sogea mara moja. Naomba kama kuna mic ili tujue michango aina gani na tushughulikie michango gani.
Asante sana. Aina ya michango iliyopo kwenye shule zetu hasa za msingi ni michango ya mitihani ambayo ni mitihani ya test na nadhani ni kama tuition ambayo ni shilingi 1000 kwa kila mwanafunzi.
Shilingi ngapi kwa kila siku?
No, sio kwa kila siku, ni kwa wiki mara moja. Lakini tatizo lingine kubwa ambalo sisi tunaliona kama wazazi, swala ya chakula. Chama cha Mapinduzi kingeweza kupambana kuhakikisha serikali inagharamia hiyo gharama ya chakula. Kwa sababu gani? Wazazi wote hawawezi kuafford kila siku kulipia pesa ya chakula kwa kila mwanafunzi.
Gharama ya chakula ni shilingi ngapi kwa siku?
Kinachotokea ni shilingi 700 kwa shule za wanafunzi kwa siku.
Kwa siku.
Lakini ukiangalia population ya watoto,
Samahani jamani wazazi, mwenezi yuko hapa anataka kufahamu. Anataka kufanyaje jamani? Kufahamu aina ya michango kwenye chakula. Naomba mama kama yuko hapo, unaona una jambo, michango ni 700, ni 1000. 1000 kila siku. Shule gani? Shule gani? Shule gani? Kuna mkuu wa shule hapa wa shule inayotajwa? Mkurugenzi, kuna mkuu wa shule hapa? Kuna afisa elimu? Afisa elimu yupo? Naomba uje hapa. Naomba wote wawili, sekondari na msingi.
kwa hiyo mheshimiwa, si rahisi mwananchi wa kawaida wa hali ya chini anayesomesha mtoto wake serikalini akaweza kuafford kumlipia mtoto chakula kila siku. Swala hili ni vizuri serikali ikaweza kuingia hiyo gharama ya kulipia watoto wetu shuleni. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Haya, afisa elimu sekondari. Kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kuna michango ya chakula huko mashuleni. Sasa tofauti za michango, sisi tunapokea hilo, tukaangalie wapi ambako wazazi wanakandamizwa kwenye chakula hicho, lakini michango ipo na wanapewa vibali moja kwa moja baada ya kuridhiana kwenye vikao vyao. Wakishaleta vibali vinatoka kama ulivyosema awali. Asante sana.
Asante sana. Jamani, mimi mkuu wa mkoa ndiye naye idhinisha hiyo michango baada ya wazazi wenyewe kukaa na kukubaliana kwenye ngazi huko chini. Sasa sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza. Tutapeleka taarifa vizuri kwa mwenezi baada ya hivi vitu vyote kuviangalia kwa upana. Lakini bado nasisitiza kwamba chakula kwa mtoto mdogo sio maombi. Chakula kwa mtoto mdogo sio maombi. Chakula ni hitaji la msingi. Lakini ale nini, ale saa ngapi, ale kwa kiwango gani, hayo ndio mnayojadiliana. Lakini chakula kwa mtoto ni jambo la msingi sana. Asante. Haya, mwingine mkuu wa wilaya.
CCM oye! Wazo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo, Mimi kwanza niseme nishukuru kwa wale wote watu 40 waliotoa malalamiko 89. Malalamiko haya yote tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, na kwa sababu kuna namba za simu ziko hapa, tuhakikishie kila mmoja tutaifuatilia na majibu tutayatoa. Lakini zipo zile ambazo ni za ujumla. Kwa mfano, watu wanne wameuliza juu ya ujenzi wa shule ya msingi katika mtaa wa Wazo, na wengine wameuliza kuhusu eneo hili la mtu binafsi au na la shule. Tumekubaliana, na katika hili tumshukuru sana mstahiki na mkurugenzi. Kwa mwaka ulioisha walitenga na hiyo fedha iko tayari shilingi milioni 461. Tatizo lilikuwa swala la eneo na hili jambo limeshaisha. Kwa hiyo sasa hapa panaenda kujengwa shule, tena shule ya kwenda juu ya magorofa. Piga makofi mengi sana kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Na kwa mwaka unao huu tulioanza mwezi wa 7, manispaa imetenga tena shilingi milioni 539. Ukijumlisha na hilo shilingi milioni 461 inakuwa jumla shilingi bilioni 1 imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kisasa kabisa eneo hili. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge Mama Samia hoye! Lakini mengine ameulizwa hapa kuhusu masuala ya mazingira, hususani mito iliyotanuka. Tuna mto Nyakasangwa, tuna mto Mpiji, tuna mto Tegeta, tuna mto Mlalakuwa, tuna mto Mbezi, tuna mto Kibengu na mto Tenge. Mito hii kutokana na mvua za mwaka jana za El Nino zilizokuja hadi mwaka huu na mvua za masika imetanuka sana. Tunashukuru pia kwa maelezo ya awali na jitihada za mheshimiwa mbunge, lakini sisi wilaya ya Kinondoni kwa maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa tumekaa na wataalamu wa NEMC pamoja na wenzetu wa bonde la Wami Ruvu wanaosimamia hiyo mito. Tunaendelea na utafiti na kutengeneza gharama. Tutakuja tushirikiane na wananchi na serikali tuone namna gani kwa pamoja tunaenda kupunguza au kuzuia kabisa tatizo hili la kuongezeka kwa mito, na hasa tukizingatia sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, tusije tukaenda tena kwenye kipindi cha mvua tukajikuta tupo tena kwenye hiyo hatari. Kwa hiyo tumelichukua hili na tunaenda kwenye utekelezaji na mikakati hiyo inaendelea. Lakini kuna mwingine ameuliza kuhusu masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi hasa maeneo yale Nyakasangwa, lakini kuna wengine kuhusu masuala ya mirathi. Niombe haya mwenezi tuyachukue ili tuyatengenezee majibu mazuri na tutakuja tuwapatie, kwa sababu lazima tutoe majibu yanayostahili na yenye vielelezo na kutatua hizi kero mbalimbali. Kuna na mengine hapa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeshatoa maelekezo, niombe hayo pia tumeyapokea. CCM oye! Mama Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba ukiridhia niende kwa approach ifuatayo. La kwanza, mawazo haya yaliyotolewa na wananchi hawa yanaweza kuwa yana ukweli mkubwa sana. Mimi nikajiridhishe kwa kufanya ziara kwenye baadhi ya shule, kwa kuongea na wazazi na kuongea na wanafunzi pia, na nakuahidi mgeni rasmi, nitaleta ripoti kabla ziara haijaisha, na kama nitagundua kuna tatizo la kweli au ni ukaidi wa wazazi wachache, basi nitashughulikia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili, malalamiko mengine hapa yaliyotolewa ni yale ambayo yamekwisha tolewa maelezo mengi sana na mgeni rasmi, kama vile barabara pamoja na baadhi ya maeneo kama mabonde na kadhalika. Nimeona hapa pia kuna maombi ya kina mama wajane. Naomba walioandika hili swala kina mama wajane wa Wazo, mtakapokuwa tayari mmejiweka pamoja, hebu niiteni, halafu tuje tuzungumze, tuone mnachokiomba, tutafanya tunapoweza, na nitampa taarifa mgeni rasmi. Kwa hiyo mlioandika hapa, hilo liko ndani kabisa ya uwezo wetu, na tutamfikishia pia mgeni rasmi. Kwa mantiki hiyo, mgeni rasmi pamoja na watumishi wangu, hebu simameni wale watumishi wakuu wa idara wote pamoja na watumishi wa Kinondoni. Mkurugenzi, piga kopi hii, kila mtu aandike maelezo mazuri, na nitakapofanya ziara niwe nao, halafu nipeleke taarifa kabla ya mwenezi hajaondoka Dar es Salaam, na tukajiridhishe site ili tuweze kuona kinachozungumzwa, tuone wapi pako sawa, wapi pako sawa, Tujirekebishe wapi, tutengeneze chama wapi, na tuipeperushe bendera ya ushindi wa mawazo ya wananchi kuelekea kwenye masuala mbalimbali. Jamani, mnakubali au mnakataa? Kwa hiyo mnaniruhusu nifanye ziara hiyo, si ndio? Mwenezi hawa wametaka nifanye ziara, kwa hiyo nitafanya hivyo. Nakushukuru sana sana.
CCM oye! Mkuu wa mkoa oye! Chalamila oye! Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameipokea hii, yeye atawagaia wa chini yake, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, kila mmoja ameandika pale. Wengine mnahitaji kuwa na ufafanuzi mkubwa zaidi, mengine anahitaji wafike wayaone, lakini kikubwa chenye kutia moyo ni kero zenu zote zitafanyiwa kazi. CCM oye! Naomba nitoe ufafanuzi juu ya mikopo ya akina mama. Kina mama oye! Akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tulikuwa na utaratibu wa mikopo 10% kutolewa na halmashauri zetu nchi yote, na Dar es Salaam mabilioni ya fedha yalitolewa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa hapa. Tulipofanya tathmini tuligundua mambo yafuatayo. Moja, vikundi vingi vilikuwa feki. Vikundi vingi vilikuwa. La pili, kwa kuwa vikundi ni feki na hata vilivyokuwa halali, urejeshaji wa mikopo ulikuwa mbaya. Kwa maana hiyo walikuwa wanachelewesha watu wengine kupata mikopo. Kwa hiyo mikopo ilisitishwa kwa nia njema, lakini utengaji wa fedha ule uliendelea kuwepo. Kila manispaa ina hela ya mikopo hizo. Sasa habari njema mmesikia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amerejesha mikopo hiyo sasa. Lakini kunafanyika majaribio kwenye halmashauri mbalimbali juu ya mfumo mpya, utaratibu mpya wa kuweza kukopa. Maeneo yaliyotukwamisha ni watu kukosa mafunzo ya kile ambacho unakusudia kukifanya. Na wenzetu wa kule pembezoni ambako mikopo mingi haikurejeshwa, akichukua mkopo basi Mkuranga huko Kisarawe kwenda kwenye ngoma kila siku, kila shughuli inakuhusu. Kwa hiyo unakopea, unachukua mkopo, unaweza kucheza ngoma. Unachukua mkopo unaenda kununua makochi, makochi atasaidiaje wewe kupata hela? Kwa hiyo kuna umuhimu wa elimu ya ujasiriamali, kuna umuhimu wa kufanya tathmini ya kile unachotaka kukifanya. Kwa hiyo ni maombi yangu, pamoja na nia nzuri ya Mheshimiwa Rais, mikopo itakaporejea, kwanza halmashauri zote zitaweka wazi utaratibu wa kupata mikopo hiyo, lakini ni wasii mtakaopata mikopo tuitumie vizuri kwa lengo kweli la kujikwamua kiuchumi. Na naamini masharti yamelegezwa, naambiwa mbali ya vikundi hata watu binafsi moja moja anaweza kuanza kukopa. Kwa hiyo tukae tujipange, utaratibu utakapowekwa tusirudie makosa ya nyuma yaliyokwisha kufanyika. Lingine, ahadi ya changamoto yenu ya barabara. Mimi nikitoka hapa Moja kabrasha hili, naona ukubwa wa changamoto wa barabara mbali ya mitambo. Nitamuomba waziri mwenye dhamana aje azunguke na mbunge na uongozi wa mkoa katika maeneo waone namna wanaweza kusaidia. Nikiwa hapa pia nilikuwa naambiwa juu ya barabara pale kutoka kiwandani imebana sana na kusababisha wakati mwingine ajali. Kwa hiyo hilo nalo watakuja waliangalie ili kuweza kutusaidia. Mwisho niwaombe wale wanachama wanaojiunga na CCM mje hapa tuwapokee, na baada ya hapo nitaomba gari sasa niipe Baraka tuizindue rasmi ikafanye kazi. Wale wanachama wapya mje sasa tuwapokee rasmi kwa utaratibu ambao umewekwa. Karibuni Zubeda na wenzako.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.